Tulipata taarifa kutoka kwenye mamlaka, lakini pia kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ilikuwa inaelezea uwepo wa kijana huyu Khalfan ambaye alikuwa anaomba kupata msaada wa serikali ili aweze kupata matibabu na aweze kusoma kwa furaha kama watoto wenzie. Anaishi kata ya Mliabibi, na tulipopokea hizo taarifa tu haraka tulituma taarifa huku kwa ajili ya kijana huyu kuletwa kwenye hospitali. Kwa bahati mbaya mahali anapokaa hata changamoto ya usafiri ni kubwa sana, na ilibidi kutuma pikipiki ili iweze kumbeba kumsogeza mahali ambapo gari inaweza kufika. Kwa bahati mbaya kwa mara ya kwanza watu tuliowatuma walikuta naye pia ametumwa kwenda kusindikiza wageni kwenye kijiji kingine. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo, lakini baadaye alipatikana na aliweza kufikishwa kwa pikipiki mahali ambapo gari ilikuwa ipo na baadaye kuletwa hapa kufika usiku. Lengo ilikuwa ni kutoa huduma ya haraka kama yeye mwenyewe alivyokuwa amewasilisha ombi lake, na tunaamini tuliakti haraka kama vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ameomba, na kwa bahati nzuri jitihada zilianza kufanywa usiku huo huo, hata kujua tatizo lake, kutafuta historia ya ugonjwa wake, lakini pia kama mlivyosikia taarifa ya kitaalamu ya daktari, tuna imani hospitali yetu ina uwezo wa kumudu kushughulikia changamoto aliyonayo. Tumemsikia hapa daktari wetu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Maweni, atapata matibabu katika level ambayo inahitaji awe amelazwa hospitali, lakini atatolewa baadaye ili kuendelea na matibabu, kwa sababu ziko dawa ambazo hata lazimika kuendelea kulala hospitali ili kuzinywa, lakini pia ili aendelee kupata elimu yake pasipo kuathiri silabasi ambayo inaendelea kwenye shule. Hili litamsaidia kwanza kuendelea kupata matibabu yake, lakini pia kuendelea kupata masomo yake ili aweze kutimiza ndoto yake kama alivyosema angependa kuwa mwanasiasa na ikiwezekana aje kuwa mbunge hapo baadaye. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo pamoja na kwamba jana ilikuwa siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, bado aliweza kuweza kupokea changamoto kutoka kwa mwananchi wa Mliabibi ambaye alitafuta kila njia ili rais aweze kumsikia. Mheshimiwa Rais ameendelea hata kutumia siku yake ya kuzaliwa, siku maalum kabisa, kuendelea kushughulikia shida za Watanzania akiwemo huyu kijana na pia kutolea maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamhakikishia kwamba tumechukua hatua za haraka kama ambavyo alikuwa ameelekeza ili huyu kijana aweze kupata matibabu ya kufanya. Niombe kama alivyosema mganga mkuu, ugonjwa huu hauambukizi. Kwa hiyo tuondoe unyanyapaa, watu waendelee kushirikiana naye kama walivyokuwa wanafanya hata kabla ya kufikishwa hapo. Tunatoa hiyo rai ili kumpa nafasi ya kuendelea kupata matibabu na wajue kabisa kwamba sasa hivi anatibiwa. Kwa hiyo hata kama hapo mwanzo kulikuwa na unyanyapaa wa aina fulani, lakini wajue huyu mtu yuko chini ya matibabu, kama ambavyo tunashirikiana na watu wote ambao wana kifua kikuu lakini wameshaanza tiba. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hawezi kuambukiza katika hatua hiyo. Hata yeye mwenyewe bahati nzuri ugonjwa wake hauambukizi na wala hataambukizwa yeyote. Kwa hiyo tushirikiana naye kwenye masomo, kwenye maisha ya kijamii na kila kitu ambacho ameendelea kufanya na familia yake kiendelee kufanywa hata nje ya familia yake, ili kuhakikisha kwamba unatibiwa vile inavyowezekana, na kama kutakuwa na matibabu ambayo yatahitajika kufanywa nje ya hapa pia serikali itatoa usaidizi wa kutosha kuhakikisha kwamba unapata matibabu. Kama yote ambayo yanahusiana na matibabu yako yanapatikana hapa, basi utapewa hapa, sawa sawa, wala jukumu hili halitabebwa na wazazi wako. Sisi wote tunakutia moyo. Umepata matatizo ya kiafya, lakini ndio binadamu, si ndio? Maana magonjwa yapo kwa ajili ya binadamu pia, lakini tunataka kuona kwamba tunafanya kila linalowezekana kuboresha kabisa afya yako kwa kadri ambavyo inawezekana na kwa kadri ambavyo utaalamu unaruhusu. Sawa sawa. Pole sana.
Dr. Jessica Leba, mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Naomba nitoe wito kwa wananchi wanapokuwa na matatizo mbalimbali ya kiafya au kitu chochote ambacho wanakiona sio cha kawaida, waende katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Lakini pia tuwatumie wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanapita nyumba kwa nyumba kutoa elimu, na hawa wahudumu tumeshawapa elimu mbalimbali kuhusu masuala mbalimbali ya afya, lishe pamoja na ustawi wa jamii. Kwa naomba nitoe wito kwa wananchi wajitokeze ambao wana matatizo mbalimbali, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Kitu ambacho cha haraka naweza kusema kwa umma, kwa sababu kulikuwa kuna maswali kuhusu shuleni kwao, anaweza akaendelea au anaambukiza wenzake. Sisi tumefanya uchunguzi wa awali na kujiridhisha kwamba ugonjwa wake hauwezi kuambukiza, na hivyo hata pale ambapo anaweza akawa na hali kama hii asije akapata kunyanyapaliwa. Ni ugonjwa ambao utahitaji matibabu ya muda mrefu kidogo. Tumeanza taratibu za awali, tumeweza kumfanyia vipimo, lakini kipimo kikubwa tutakifanya hapa cha kutoa kinyama, sehemu ya ngozi tutaitoa kama sampuli, afu tutaenda kuipima ile pale, itatupatia jibu la mwisho kuhusu mabadiliko ya ngozi ambayo yametokea. Lakini kwa kifupi tu ni hali ambayo alikuwa nayo kuanzia anazaliwa. Nadhani alikuwa nayo tumboni kwa mama yake, kwa sababu walio nyumbani kwao wanasema waliiona siku ya pili alipotoka hospitali. Kazaliwa leo asubuhi, wanamuogesha ndo wanaona ngozi yake kwamba iko tofauti, na imekuwa hivyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 17.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana sana kwa kutoa ushirikiano wa matibabu.
Tulipata taarifa kutoka kwenye mamlaka, lakini pia kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ilikuwa inaelezea uwepo wa kijana huyu Khalfan ambaye alikuwa anaomba kupata msaada wa serikali ili aweze kupata matibabu na aweze kusoma kwa furaha kama watoto wenzie. Anaishi kata ya Mliabibi, na tulipopokea hizo taarifa tu haraka tulituma taarifa huku kwa ajili ya kijana huyu kuletwa kwenye hospitali. Kwa bahati mbaya mahali anapokaa hata changamoto ya usafiri ni kubwa sana, na ilibidi kutuma pikipiki ili iweze kumbeba kumsogeza mahali ambapo gari inaweza kufika. Kwa bahati mbaya kwa mara ya kwanza watu tuliowatuma walikuta naye pia ametumwa kwenda kusindikiza wageni kwenye kijiji kingine. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo, lakini baadaye alipatikana na aliweza kufikishwa kwa pikipiki mahali ambapo gari ilikuwa ipo na baadaye kuletwa hapa kufika usiku. Lengo ilikuwa ni kutoa huduma ya haraka kama yeye mwenyewe alivyokuwa amewasilisha ombi lake, na tunaamini tuliakti haraka kama vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ameomba, na kwa bahati nzuri jitihada zilianza kufanywa usiku huo huo, hata kujua tatizo lake, kutafuta historia ya ugonjwa wake, lakini pia kama mlivyosikia taarifa ya kitaalamu ya daktari, tuna imani hospitali yetu ina uwezo wa kumudu kushughulikia changamoto aliyonayo. Mmemsikia hapa daktari wetu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Maweni, atapata matibabu katika level ambayo inahitaji awe amelazwa hospitali, lakini atatolewa baadaye ili kuendelea na matibabu, kwa sababu ziko dawa ambazo hata lazimika kuendelea kulala hospitali ili kuzinywa, lakini pia ili aendelee kupata elimu yake pasipo kuathiri silabasi ambayo inaendelea kwenye shule. Hili litamsaidia kwanza kuendelea kupata matibabu yake, lakini pia kuendelea kupata masomo yake ili aweze kutimiza ndoto yake kama alivyosema, angependa kuwa mwanasiasa na ikiwezekana aje kuwa mbunge hapo baadaye. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo pamoja na kwamba jana ilikuwa siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, bado aliweza kuweza kupokea changamoto kutoka kwa mwananchi wa Mliabibi ambaye alitafuta kila njia ili rais aweze kumsikia.
Mheshimiwa Rais ameendelea hata kutumia siku yake ya kuzaliwa, siku maalum kabisa, kuendelea kushughulikia shida za Watanzania akiwemo huyu kijana na pia kutolea maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamhakikishia kwamba tumechukua hatua za haraka kama ambavyo alikuwa ameelekeza ili huyu kijana aweze kupata matibabu ya kufaa. Niombe kama alivyosema mganga mkuu, ugonjwa huu hauambukizi. Kwa hiyo tuondoe unyanyapaa, watu waendelee kushirikiana naye kama walivyokuwa wanafanya hata kabla ya kufikishwa hapa. Tunatoa hiyo rai ili kumpa nafasi ya kuendelea kupata matibabu na wajue kabisa kwamba sasa hivi anatibiwa. Kwa hiyo hata kama hapo mwanzo kulikuwa na unyanyapaa wa aina fulani, lakini wajue huyu mtu yuko chini ya matibabu, kama ambavyo tunashirikiana na watu wote ambao wana kifua kikuu lakini wameshaanza tiba. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hawezi kuambukiza katika hatua hiyo. Hata yeye mwenyewe bahati nzuri ugonjwa wake hauambukizi na wala hataambukizwa yeyote. Kwa hiyo tushirikiana naye kwenye masomo, kwenye maisha ya kijamii na kila kitu ambacho ameendelea kufanya na familia yake kiendelee kufanywa hata nje ya familia yake, ili kuhakikisha kwamba unatibiwa vile inavyowezekana, na kama kutakuwa na matibabu ambayo yatahitajika kufanywa nje ya hapa pia serikali itatoa usaidizi wa kutosha kuhakikisha kwamba unapata matibabu. Kama yote ambayo yanahusiana na matibabu yako yanapatikana hapa, basi utapewa hapa, sawa sawa, wala jukumu hili halitabebwa na wazazi wako. Sisi wote tunakutia moyo. Umepata matatizo ya kiafya, lakini ndio binadamu, si ndio? Maana magonjwa yapo kwa ajili ya binadamu pia, lakini tunataka kuona kwamba tunafanya kila linalowezekana kuboresha kabisa afya yako kwa kadri ambavyo inawezekana na kwa kadri ambavyo utaalamu unaruhusu. Sawa sawa. Pole sana.
Dr. Jessica Leba, mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma. Naomba nitoe wito kwa wananchi wanapokuwa na matatizo mbalimbali ya kiafya au kitu chochote ambacho wanakiona sio cha kawaida, waende katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Lakini pia tuwatumie wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanapita nyumba kwa nyumba kutoa elimu. Na hawa wahudumu tumeshawapa elimu mbalimbali kuhusu masuala mbalimbali ya afya, lishe pamoja na ustawi wa jamii. Kwa naomba nitoe wito kwa wananchi wajitokeze ambao wana matatizo mbalimbali. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Kitu ambacho cha haraka naweza kusema kwa umma, kwa sababu kulikuwa kuna maswali kuhusu shuleni kwao, anaweza akaendelea au anaambukiza wenzake. Sisi tumefanya uchunguzi wa awali na kujiridhisha kwamba ugonjwa wake hauwezi kuambukiza, na hivyo hata pale ambapo anaweza akawa na hali kama hii asije akapata kunyanyapaliwa. Ni ugonjwa ambao utahitaji matibabu ya muda mrefu kidogo. Tumeanza taratibu za awali, tumeweza kumfanyia vipimo, lakini kipimo kikubwa tutakifanya hapa cha kutoa kinyama, sehemu ya ngozi tutaitoa kama sampuli, afu tutaenda kuipima. Ile pale itatupatia jibu la mwisho kuhusu mabadiliko ya ngozi ambayo yametokea. Lakini kwa kifupi tu ni hali ambayo alikuwa nayo kuanzia anazaliwa. Nadhani alikuwa nayo tumboni kwa mama yake, kwa sababu walio nyumbani kwao wanasema waliiona siku ya pili alipotoka hospitali. Kazaliwa leo asubuhi, wanamuogesha na wanaona ngozi yake kwamba iko tofauti, na imekuwa hivyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 17.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana sana kwa kutoa ushirikiano wa matibabu